Kabla hatujaingia kwenye uchambuzi wa dua hii kwa kina, tungependa kukumbushana kwamba leo hii vile vile inasadifu tukio adhim, tukio la majonzi, tukio la kusikitisha, kwani tupo katika masiku ambayo alifariki, alipata shahada kiongozi wa Waislamu, sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, ambaye si mwingine bali ni Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ali ibn Abi Talib, pamoja na ikhtilafati zote zilizokuwepo kutokana na ikhtilafu za madhahibu, Ahlu Sunna wal Jamaa wanasema hivi, Shia Ithna Asharia wanasema hivi, pamoja na ikhtilafati zote ambazo zipo zimetengenezwa katika haya madhahibu ya Waislamu, lakini Ali bin Abi Talib kuna nukta ambayo watu wote, Waislamu wote wanawafikiana katika nukta hiyo, bali hadi wale ambao walikuwa ni maadui wa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi, kuanzia kipindi cha Mtume Muhammadi mpaka kipindi baada ya kufariki Mtume Muhammadi mpaka kipindi chake, wakaanzisha vita, wakawa ni wenye kumpiga vita Ali bin Abi Talib alayhi salam. Nukta hiyo wote wanawafikiana nayo, nayo ni nukta ya kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa ndiyo mtu mwenye ilmu ya juu zaidi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Hakuna anayepinga kwamba Ali bin Abi Talib kwa elimu aliwazidi masahaba wote, bali masahaba wote walikuwa wanapopatwa na matatizo ya kielimu walikuwa wakirejea kwa Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ukiachilia mbali riwayati tofauti tofauti ambazo Mtume Muhammad alikuwa akimsifu Ali bin Abi Talib kutokana na ilmu aliyokuwa nayo, bali hadi vitendo vyao vinadhihirisha kwamba Ali bin Abi Talib alikuwa na ilmu ya juu zaidi kuwashinda wao. Huyu ni Muawiya ibn Abi Sufyan, adui mkubwa wa Ali bin Abi Talib alayhi salam. Adui mkubwa wa Ali bin Abi Talib alikuwa ni Muawiya. Muawiya ambaye katika historia ukisoma inasema kwamba ni sahaba wa Mtume. Ali bin Abi Talib ambayo historia ukisoma inasema ni sahaba wa Mtume, lakini leo hii katika watu waliokuwa na chuki dhidi ya Ali bin Abi Talib ni Muawiya ibn Abi Sufyan. Kisoma historia kuanzia vita vya Siffin, vita vya Naharawan, mpaka kuja kuuawa kwa al-Imamu al-Hasan, kuja kuuawa kwa Hussein ibn Ali, zote hizi zilikuwa ni khutwa ambazo zilipangwa na Muawiya ibn Abi Sufyan kuhakikisha kumuondoa Ali, kuondoa utaji wa Ali ibn Abi Talib katika dunia hii. Lakini pamoja na chuki aliyokuwa nayo, pamoja na husda alizokuwa nazo Muawiya dhidi ya Ali ibn Abi Talib, pamoja na hikdi ambazo Muawiya alikuwa nazo dhidi ya Ali ibn Abi Talib, habari ya mauti yake ilipomfikia, kwa sababu Muawiya ilikuwa watu wanapomfuata wanamuuliza maswali tofauti tofauti, Muawiya alichokuwa akifanya, anachukua yale maswali anayagawanya kwa wafuasi wake, anawaambia nendeni kamuulizeni Ali, jifanyeni nyinyi ndio mnamuuliza Ali haya maswali. Ali bin Abi Talib alikuwa anafahamu, si kwamba alikuwa hajui, lakini Ali bin Abi Talib alikuwa akiyajibu yale maswali kwa ajili ya kulinda heshima ya Uislamu. Na ndiyo maana Muawiya ibn Abi Sufyan, habari za kufariki, habari za kupata shahada al-Imamu Ali zinamfikia, anapewa ujumbe kwamba Ali bin Abi Talib amefariki. Muawiya ibn Abi Sufyan akasema, dhahaba alfiqhu walilmu bimauti ibn Abi Talib, akasema kwa kifo cha Ali hatuna tena fiqhi, kutokana na kifo cha Ali ilmu hakuna. Dhahaba alfiqhu walilm, anasema kwamba fiqhi yote imekwenda.
Ilmu yote imekwenda. Imekwenda vipi? Kutokana na kufariki Ali bin Abi Talib. Muawiya anasema kwamba kifo cha Ali ni kifo cha kuondoka ilmu, ni kifo cha kuondoka fiqhi. Maneno mazito haya anayasema Utba. Utba ibn Abi Sufyan, ndugu yake na Muawiya, anamsikia maneno yale, akamwambia la, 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 usiongee tena, watu wa Shamu watakusikia. Wakikusikia tu watu wa Shamu umeshaleta balaa. Muawiya akamwambia la, ukweli ni kwamba Ali alikuwa hana kifano katika ilmu, bali si ilmu tu. Ali bin Abi Talib katika takwa alikuwa hana kifano, katika waraa alikuwa hana kifano, katika ushujaa alikuwa hana kifano. Al-Baihaqi katika Musannaf fi Fadaili Sahaba ana maneno mazito ambayo anayazungumza, ananukuu riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi akimzungumzia Ali bin Abi Talib. Anasemaje Al-Baihaqi? Anasema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, man arada an yanzura ila Adama fi ilmihi, yule ambaye anataka amwangalie Adam, anataka afahamu ilmu ya Nabiullah Adam, wa ila Nuhin fi taqwah, na yule ambaye anataka afahamu uchamungu wa Nabiullah Nuh, wa ila Ibrahima fi hilmihi, na yule ambaye anataka afahamu upole wa Nabiullah Ibrahim, wa ila Musa fi haibatihi, wa ila Isa fi ibadatihi, falyanzur ila Ali ibn Abi Talib alayhi salam. La ilaha illa Allah. Mtume, riwaya taban Al-Baihaqi ndo ananukuu hii riwaya kutoka katika kitabu chake Al-Musannaf. Anasemaje Al-Baihaqi? Anasema kwamba amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, mtu ambaye anataka afahamu ilmu ya Adam, yule ambaye anataka afahamu uchamungu wa Nabii Nuh, yule ambaye anataka afahamu upole aliyokuwa nao Ibrahim, yule ambaye anataka afahamu haiba aliyokuwa nayo Nabiullah Isa alayhi salam, Nabiullah Musa alayhi salam, na yule ambaye anataka afahamu jinsi gani Nabiullah Isa alikuwa ni mtu wa ibada, ni mchaji Mungu sana, anasema falyanzur ila Ali bin Abi Talib alayhi salam. Amrejea Ali, amwangalie Ali. Sifa zote hizi Ali amezikusanya. Watukufu wa Islamu, sahaba huyu, masiku haya tupo katika masiku ya majonzi, tuko katika masiku ambayo sahaba huyu ndiyo aliaga hii dunia baada ya kupigwa upanga na Al-La'in ibn Al-La'in Abdurrahman ibn Al-Muljim, akiwa katika ibada, anakuja anampiga upanga Ali ibn Abi Talib ndani ya mwezi wa Ramadhani. La ilaha illa Allah, ndani ya mwezi wa Ramadhani, upanga ambao, pigo ambalo ndilo lilisababisha kifo chake ndani ya mwezi huu wa Ramadhani. Watukufu.